Refresh.
On to the next one, tupo na Jaymondi. Wewe. E bwana, hiyo suti ambayo tunakuona umevaa hapo, nayo Jay-Z kipindi kile ya party ya Roc Nation naye aliitinga. Akasema this is not pink, this is mauve. Ndio kakuinspire nini na umevaa?
Kifupi mimi niko group moja na Jay-Z. Nikamwambia, bro, how is this suit? Yeah, okay, yeah, where, same to me. Yeah, okay. Akatuma kitambaa nikashona. Hiki kiatu nikitaja bei yake, kuna watu wanaumwa moyo hapa. Kuna watu wanaumwa kisukari. Naweza nikaisha matatizo ikawa tatizo ni mimi, tatizo nikitaja bei. Naomba hii ni kesi nyingine. Tuiache maana bwana nitaje location hii Dubai. Dubai, hii Miami, shati Buguruni. Tai kidogo, shati Buguruni, niseme uongo. Hii Buguruni 3000. Hii tai kidogo, shout out to my manager Dr. Mwengu, kidogo kadhamini kidogo hapa. Hii saa sasa hii sasa ndio naweza nikataja bei hapa watu wataugua kifafa. Sio leo. Bana isiwachanganye hii 5000 bwana. Hii goloka. Goloka sio nani wala nini, ila linang'ang'aa tu. Kibishi hivyo ndio wasanii tufanyaje sasa?
Ila watu wanalalamika kwamba unaionea sana pua yako, mara umeibana na plaizi, mara sijui umebana na kibanio. Kwa nini?
Ukizungumzia ma legend, ipo yangu ni legend. You know, kuna muda inaniamsha, kuna muda inakuwa alarm. Inaniamsha. Yaani hii ni legend. Hii ni alarm. Ni legend. Mimi ni balozi wa nose, balozi wa pua East Africa. Yeah. Yaani kipimo cha kujipenda mwenyewe, kipimo cha self nini wanaitaga sijui. Self nini sijui, cha kujipenda mwenyewe. Ukiona unapenda pua yako, bro, unajipenda mwenyewe. Wewe unapenda pua yako? Ushasema ah, oh my nose, oh wow. Ushawahi? Sasa mimi ndio balozi wa watu. Kuna watu wana pua kubwa wanajificha. Kuna mtu anaitwa Baba Levo. Baba Levo sana kama inamfikia. Kwanza pua yake hadi na korongo, pua yake ina kitonga ndani yake. Watu wana pua kubwa bana. Shilole ana pua. Shilole pua. Basi tu chebe, yani ache.
Eh? Hebu nipangie hiyo list ya wasanii wenye pua kubwa.
Tunaanza kwanza Baba Levo. Bwana, umeona pua Roma? Pua Roma imekaa kama upinde hivi. Pua Billnass, yani kuna namna umeshaona mtego wa panya. Mtego wa panya kuna mtego fulani hivi. Pua Billnass. Pua Idris imekaa kama upinde wa mvua. Kuna watu wana pua. Ila mimi ndio balozi, the president, nose president, aka Jaymondi, East Africa, Africa, World Planet, aka nose president. Rafiki yake na Jay-Z, mchumba wake na Rihanna.
Anyway, sawa. Lakini Jaymondi upo karibu sana na Idris Sultan siku hizi, yani sana hadi inapelekea watu wanakuita wewe chawa wa Idris. Ni kitu gani ambacho unafaidika kutoka kwake?
Idris bwana, sio kwamba anachekesha kivo au kwamba yeye ndio nguli nguli, ila yeye bwana ukiona kachekesha kuna hela hapo. Yaani ana focus. Ndio kitu ambacho nimesema dai see. Thanks God kukutanisha na huyu jamaa. Hapendi mtu lazy. Unaweza kuja ofisini pale. Ukifika mnaweza kupiga story ya nini siku nzima afu jioni na kuuliza umefanya kitu gani product? Unabaki unatotoa macho, unapewa mabango yako, mabango yako, mabango yako. Kitu kama hivyo ananikumbusha kufanya kazi. Yeah, najielewa.
Lakini tunafahamu kwamba wewe ni moja ya vijana ulioutumia mtandao wa Instagram vizuri sana, tofauti na wengine ambao wanatumia let's say kutukana au kuongea mambo ambayo hayako sawa. Hadi sasa hivi umewa-inspire wengi sana, I can say that. Tunaona ni idadi kubwa ya comedian Instagram inaongezeka. Unawaambia nini vijana waliokuwa nyumbani sasa hivi wanasubiri washikwe mikono ili kuweza kutafuta chochote kitu bila wao wenyewe kujituma?
The key is to do. Yaani niache Kiingereza kitanitoa nishai. Funguo ya kipaji chako ni kukifanya mwenyewe. Achana na zile blow, achana na zile blow, blow, blow. Mimi nakwambia hawana msaada wote. Hawana msaada wote, hata kama atakupa msaada basi ni 80%, sio 100. Sawa, jifikirie kujipa msaada mwenyewe. Mimi muona kukutana hivi, kukutana na big management ni yani ni kazi. Sio kama nijishobokesha bro na mimi nataka si hivi na hivi na hivi. Huu rafiki na watu wanaofanya vitu vikubwa, nafanya mimi nilionyesha uwezo kwanza, nilionyesha kupata kiu, nilionyesha bana mimi na kiu ya kitu. Ndio maana nikapata nafasi. Vitu kama hivyo, ah bro, hivi na hivi na hivi, mimi na kipaji sio hivi na hivi. Tuonyeshe. Yani sio hata mimi unaweza shangaa unaomba mimi ukaonyesha kipaji, akakuona Mondi huko, akakuona watu wakubwa huko kuliko hata mimi. Kwa fanya kitu na yani amini una kitu.
Refresh.